And just I hate Yanga. Ni siipendi na maana siipendi because ni wachawi.
Wachawi?
Ndio.
Yanga wachawi? Are you serious?
I'm serious. Just of course I'm serious.
Okay. Tell me and tell them. Haya, uliona wapi wewe Yanga?
Yanga. Kwani mimi siwaoni tena naona kabisa usiku nikilala naota. Wanawanga nawanga hadi siku moja nimeota natokea na majini, kumbe Yanga.
Yanga.
Ndio Yanga.
E bana, mtazamaji, Fatia yeye leo atafunguka mengi sana. Endelea ku comment hapo chini na pia usisahau kusubscribe. Fatia, tuendelee. Unadhani ushindi wa Yanga unakuwa wa kichawi chawi, sio uwezo uwanjani?
So uwezo ni kichawi chawi, afu anasaidia na refa sana.
Unajua mimi ni shabiki wa Yanga, unaniuzi?
Nakuuzi na nitaendelea kukuuzi.
Okay.
Kwanza wananuka makwapa hata haike spray. Wananuka sijui apige mswaki.
Yanga
Ndio, hata ajisugui.
Mpaka wachezaji wa kimataifa wananuka makwapa.
Yaani Yanga tu. Lakini Simba nukia udi wa Dubai, lakini Yanga nuka makwapa sijui ametoka kupiga debe.
Kwa taarifa yako sasa, kitu ambacho kijui, habari za motomoto, Chama anaenda Yanga. Unamjua Chama vizuri?
Ndio namjua, lakini nyie mnajifanya eti Chama anaenda Yanga. Wakati anabaki Chama, nikuambie taarifa yako eti Chama anaenda Yanga. Mimi akiingia Yanga na kuumiza hii pua yako.
Ataingia sasa akiniumiza mimi nimefanya kitu gani?
Afa kama uongo Chama hajaingia Yanga, uso wako utakuwa chips mayai.
Mimi sio mimi, lakini waandishi wa habari wakubwa wakubwa waliripoti kwamba Yanga wanamtaka Chama, sawa. Kwa hiyo Simba mtabaki.
Nyamaza. Subiri. Kama hao watangazaji wamedanganywa, wamedanganywa na hao Yanga. Ndio maana Morrison aliondoka Yanga, alijua tu kuna uongo uongo fulani. Namwambia Mo Dewji namhitaji Chama very much, very much, very much than all things in my life.
E bana, Mo Dewji, kitu kimoja ambacho nataka ukijue kwamba Fatia kama shabiki wa Simba anasema anamhitaji sana Chama aendelee kubaki pale Msimbazi. E bana Mo, nafikiri ujumbe umekufikia eh? E bana Fatia, tofauti na Chama, tofauti na Morrison, mchezaji gani pale Simba wewe unampenda sana?
Louis Nixon.
Unadhani ni kweli kuna ulazima wa kutafuta waamuzi wengine nchi za nje eti?
Ndio. Wana breaking rules for free. Wana breaking rules. Yani sisi tukidondoka, yani wanakuwa, yani referee anakuwa blind. Yani Yanga akidondoka ndo macho anarudi, apiga filimbi pwi kama elephant. Yani maamuzi natamani hata nimtumbukize kwenye simu.
Yule mwamuzi wa siku zile.
Ndio. Bado tutafute waamuzi wa nje ya nchi.
CEO wa Simba sasa hivi anaitwa Barbara. Huyu ni mwanamke ambaye hata wewe pia utakuja kuwa mkubwa, utakuja kuwa kama Barbara. Unataka uje uifanyie nini Simba?
Nifanyie iwe kama ina grow, inakuwa vizuri, ina grow, ina grow, inakuwa kubwa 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 kubwa. Mabingwa wa Tanzania na Afrika na nje ya nchi.
Ndio. Tanzania kuna wasemaji wengi sana wa mpira. Simba kuna Haji Manara, ukija Yanga kule kuna Bumbuli. Ruvu Shooting, kama unakumbuka Ruvu Shooting walimbomoa Simba hapo goli moja. Kuna msemaji ambaye yeye anasema ni mtu wa kupapasa papasa, Masau Bwire. Unadhani katika wasemaji wote hapa Tanzania, msemaji gani ambao wewe unasema yes, anaweza, anastahili kuendelea kuwa msemaji?
Ajipapase mwenyewe. Haji Manara.
Sio kwa sababu wewe shabiki wa Simba ndo msifia Haji Manara.
Hata kama ni Haji Manara. Huyo sijui Masau Bwire, sijui nani huyo wa shooting, ajua ta mtu wa kujipapasa papasa uso wake. Sijui kuna uchafu uchafu, kuna nongo.
Lakini Haji Manara ndo msemaji kwako bora.
Ndio.
Hivi karibuni kulikuwa na tetesi hivi Wanasema Haji anaweza katoka akaingia mtu mwingine. Unadhani endapo kama atakuja msema
Subiri, huyo mtu yani ni mbaya sana. Namjua huyo mtu.
Nani?
Anatokea Yanga. Alafu amekuja Simba ili atudanganye danganye tumtupe Haji Manara. Lakini nope. Nope, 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 nope. Sitokubali Haji Manara aondoke. Kwanza huyo mtu ni natamani nimuone live kwa live. Nimtupe apande juu ya mnazi. Afu anashuka chini. Zamani Haji Manara. Yes. Maana wana wivu, they feel so jealous. They feel so jealous that they wanted us to be just a bad team.
How old are you?
7.
7. Shule yenu inaitwaje?
Kingdom Heritage Model School, Academic Process and Teacher Prowess.
Okay. Waambie watazamaji sasa hivi kitu chochote kimoja kuelekea siku zijazo. Unawaambia kitu gani watazamaji?
Naambia hivi, all the day nitakuwa nasimulia about Simba, just like love you.